Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limewafuta matokeo ya watahiniwa 909 waliobainika kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi na kuagiza mamlaka kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kufanya udanganyifu katika mitihani hiyo. Taarifa hiyo imetolewa leo Oktoba 15 mwaka 2019 na katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde wakati akitangaza matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2019 ambapo ufaulu umepanda kwa asilimia 3.78 ukilinganisha na mwaka 2018. Aidha, tathmini ya awali ya matokeo hayo imeonyesha kuwa ufaulu katika somo la Kiingereza bado uko chini ukilinganisha na masomo mengine licha ya kuwa unaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka na kwamba juhudi za makusudi zinahitajika ili kuinua kiwango cha ufaulu wa somo hilo. Jumla ya watahiniwa 947,077 wa shule za msingi walisajiliwa kufanya mtihani huo wakiwemo wasichana 495,937 sawa na asilimia 52.37 na wavulana 451,140 sawa na asilimia 47.63, huku watahiniwa wenye mahitaji maalum wakiwa 2678 sawa na asilimia 0.23.